Hata ukipita kwenye tufani kali, Mungu yupo nawe kutuliza upepo. Usikate tamaa, wewe simama tena, Mungu yupo atakutetea.
Simulizi Extra. Uhali gani ndugu msikilizaji wa kipindi chetu bora kabisa cha simulizi, karibu. Leo hii nimekuletea simulizi ambayo itakushangaza sana. Ni simulizi ya kijana ambaye anateka hisia za watu wengi kwa usimuliaji wake uliotukuka kupitia visa vya kweli na mikasa halisi ya ndugu zetu wanayokutana nayo inapofika muda wa saa 11 kupitia kituo chako bora kabisa cha matangazo Radio KFM. Namba yetu ni 187.5. Hapa tunamsikia huyu kijana bingwa wa kusimulia kwa majina aliyopewa na baba yake na mama yake, anaitwa Arnold Mosha, lakini yeye akaamua kujipachika jina, na ninapotaka kulitaja jina hili
Yes, asante sana rafiki, karibu katika mkasa na simulizi ya ndugu yetu kaka yetu mpendwa anaitwa Salumu. Nasi tumekuwa na safari ya ndugu yetu Salumu kwa siku chache kidogo, kutokana na utoshelevu wa yale ambayo yeye ametuambia tuweze kuyaleta kwako. Hayo tu ambayo ametuambia tushare kwako, mengine amesema si rasmi sana. Kwa hiyo ndio sababu tumejaribu kuyafupisha mengi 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 ameyapitia ili tuweze kuelewana vizuri. Huyu ni kijana ambaye ni wa Kitanzania na tangu tumeanza mkasa wake watu wengi wamejifunza kitu, hasa vijana, na tunapozidi kupata hitimisho la mkasa huu, basi kuna elimu kubwa na darasa zuri ambalo tutakokuwa tumelipata. Karibu sana rafiki swahiba wangu, mimi ni ule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Radio Kile FM 87.5. Tunaye ndugu yetu anaitwa Salum. Tunatamani leo tukamilishe, nasi tunatamani tufikie tamati katika yale yote ambayo yeye ametuambia ndugu yetu anaitwa Salumu. Jana tuna sehemu ambapo tulikwama siku ya jana katika mengi ambayo Salumu alishia nasi. Moja ni pale ambapo Salumu alipokuwa saluni kwake akapigiwa simu, na kwa wewe ambaye kupata nafasi ya kufuatilia mkasa huu, Salumu alianza tofauti na mke wake baada tu ya kurudi kumkuta mke wake yupo katika hali ambayo alitenda kitendo ambacho si kitendo kizuri cha kutoa mimba. Na hali hii basi Salumu anasema ikampa mashaka sana, kwa sababu huu ujauzito sio wa kwake, na ni yupi, ni mwanaume gani ambaye amehusika basi kumpa ujauzito mke wake. Na baada ya kufanya uchunguzi, Salumu anasema aligundua kati ya wale wadogo zake wa hiari, mmojawapo ndo anahusika na ujauzito huo ambao mke wake ameenda kutoa. Lakini vile vile si huyo tu, maana na wadogo zake watatu, mwingine naye pia anahusika naye kimapenzi na mke wake. Kwa hiyo wawili wote mwanamke huyu alikuwa yuko nao kimahusiano. Hii inampa Salumu hasira sana, ndipo akaamua kuanza kukaa mwenyewe kwa muda kidogo, na akaamua kumwacha mke wake nyumbani. Hii ni kwa sababu ya hasira, anasema. Salumu leo anatuambia siku hii ambayo yupo saluni, saluni ndipo ofisini kwake. Anasema nilipigiwa simu, lakini sikuwa nataka kuyajua mengi sana. Hata wengi walikuwa wananiambia Kuna kitu kimetokea nyumbani Salumu, kuna kitu kimetokea, watu wamejaa. Naona watu wamejaa nyumbani kwako, yani kule nilipopanga ambapo ndipo nilipomwacha ule mwanamke, kwa sababu mimi niliondoka. Sasa mimi nikapuuzia, lakini ghafla nikaona simu ya mjumbe, yani mjumbe wa eneo letu ambalo sisi tulikuwa tunaishi. Mjumbe alipopiga simu, basi mimi nikapokea simu ya mjumbe. Ndipo mjumbe akanipa hizi habari kwamba njoo haraka sana nyumbani. Sikutaka kumuuliza mjumbe kuna nini na nini, yeye ameniambia tu kwa amri moja, njoo haraka sana nyumbani. Basi mimi nilirudishia saluni, nikachukua pikipiki haraka sana mpaka nyumbani. Baada ya kufika nyumbani kweli, yani tangu nipo na bodaboda naelekea mtaa wa nyumbani kwetu pale nilipopanga, nilikuwa naona watu wengi wananitazama, watu wengi sana wanashangaa. Mimi kidogo nikapata hofu, nikapata woga kama binadamu, nyumbani kuna nini kimetokea? Na kweli baada ya kufika nyumbani, kusogelea karibu na nyumbani, nakumbuka nilikutana na watu wengi sana. Watu wengi wamezunguka nyumba, watu wengi sana. Unajua nilikuwa na shilingi 10,000 mfukoni. Nilimpa bodaboda na hata nikasahau kumdai change. Unajua nimechanganikiwa kwa sababu ni kitendo tu cha kumpa pesa na kushuka kwenye pikipiki na kuanza kushangaa watu. Unajua watu ni wengi. Ndipo nikapita katikati ya watu nauliza kuna nini, kuna nini. Bahati nzuri mjumbe naye aliambiwa tayari ameshashuka kwenye pikipiki. Kwa hiyo mjumbe naye akawa anakuja. Kwa hiyo nikamface moja kwa moja mjumbe. Mjumbe akaniambia hali ya mke wako ni mbaya sana. Mke wako inaonekana alikuwa anatenda kitendo cha kutaka kujiua, amekunywa sumu. Sasa sijui ni sumu gani, lakini kwa haraka pale ndo watu wakawa wamemtoa. Sasa mimi nafika, mjumbe naonana naye tayari mke wangu kuna gari imetoka hapo sasa hivi. Yaani kuna gari imetoka hapo, gari ndogo imemkimbiza hospitalini. Kwa hiyo nimepishana nayo kidogo tu, kwa sababu walijaribu kunipigia mimi nikawa napuuzia. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua hiki kitu si mambo tu, labda sikuta watu wamejaa, labda mke wangu amefumaniwa, kwa sababu nishamtoa, yani nishanyoosha mikono kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo sitaki sana kujua habari zake. Kumbe habari hizi ni mbaya. Mjumbe akaniambia tumemkimbiza hospitalini, hivi nilikuwa natoka nikufate kwa sababu unakaidi tunakuita uje. Mimi nikamwambia mjumbe, kiukweli kuna tofauti kubwa kati yangu mimi na mke wangu. Na ndio sababu wengi waliponiita nije nyumbani haraka, mimi nikaona sina haja ya kuja mapema. Lakini mjumbe, mimi nimetii sauti yako, nimekuja. Mjumbe akasema hata kama umetii haya mambo yetu, mambo yenu we na mke wako, tofauti wenu mtazungumza baadaye. Sasa hivi tuangalie kwanza kuokoa maisha yake. Unajua amekunywa sumu mke wako, una habari? Hebu njoo huku ndani, njoo. Mjumbe akanishika mkono. Unajua tena hapa watu wamejaa, watu wana jazba, watu wana hofu. Unajua unapoona nyumba ya mtu imefungwa huwezi kujua ndani kuna nini. Watu wengi walikuwa wananishutumu mimi, labda kuna kitu nimemfanya huyu mwanamke mpaka kanywa sumu. Wasijue kwamba kuna kitu kinachoendelea. Nini Salumu unatuambia? Tupate break, tunakuja kuendelea.
Tanzania ni kijana mpenda mafanikio na washauri wazazi na vijana wapenda mafanikio na kuziishi ndoto zao kama mimi kuhakikisha wanapata elimu bora. Je, umewahi kutembelea Masai Utalii College? Mimi nimetembelea. Kiukweli wanatoa kozi nzuri sana zenye fursa ya ajira na kujiajiri, na kusii na wewe ukasome Masai Utalii College, kwani kozi zao zitakufikisha kwenye mafanikio hayo. Wanatoa kozi nyingi sana. Wanatoa kozi kama nursery school, teaching and day care, tourism management and tour guide and administration, full hotel management, information and communication technology.
Kumbuka, Masai Utalii College tupo Raskazoni jijini Tanga. Ada zetu ni nafuu sana na ulipwa kwa awamu. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0717378566 na 0767378566 au kwa tovuti yetu www.masaiutaliicollege.com.
Masai Utalii College ni suluhisho lako.
87.5 Kill FM.
Simulizi Extra.
Yes, asante sana rafiki ambaye bado umebaki na mimi na unatamani kuyajua mengi ambayo Salumu leo anashare nasi. Lakini naomba nikukumbushe kipo chuo chenye ubora kabisa, chuo cha Masai Utalii ambacho kinapatikana pale Tanga mjini, mtaa wa Raskazoni. Hiki ni chuo chenye ubora kabisa wa hali ya juu, wanakutangazia muhula mpya wa mafunzo ya uongozi kwa ngazi ya cheti kwa mwaka wa masomo 2022 katika fani zifuatazo. Unaweza ukapata fani ya Nursery School Teaching and Daycare, lakini pia kuna tour guiding, kuna hotel management, lakini vile vile walengwa ni wahitimu wote wa kidato cha 4 kwa ufaulu wa daraja lolote. Karibu sana rafiki, karibu sana mzazi, mlezi, kijana ambaye unatamani kupata masomo ama fani yako ipate vizuri katika chuo chenye ubora wa hali ya juu. Lakini karibu sana pia, ada zetu ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Uzuri wa hiki chuo, utakapohitimu katika fani yako wewe uipendayo, basi hawa wanakukutanisha moja kwa moja na fursa ya ajira. Na uzuri wake mwingine pia unaweza ukajifunza lugha za kigeni kama Kiitaliano, Kifaransa na Kijerumani. Basi mimi naomba nikutajie namba za simu ni 0717 37 85 66. Unaweza ukawapigia sasa hivi uweze kupata taratibu zao, au 0767 37 85 66. Karibu sana rafiki, upate elimu iliyo bora. Tunazidi kumsikiliza ndugu yetu Salumu, lakini Salumu anasema, mimi mjumbe akaniambia ulikaidi sana, ungefika mapema, unajua mke wako amekunywa sumu. Basi ndio ile kunishika mkono kwa nguvu na kunipeleka chumbani. Watu hapo nje wamejaa wananitazama vibaya. Unajua unapoona watu tofauti ya wanandoa wanaijua wao wenyewe. Mara nyingi sisi watu wa nje tumekuwa ni watu wa kutupa mipira sana na kuegemea upande mmoja. Asikwambie mtu haya mambo bwana, unajuaga watu wenyewe walengwa. Kwa mfano kama mimi, mpaka nimefika naipelekwa huku chumbani kuangalia mke wangu alivyokunywa sumu, watu wote wengine walikuwa washaanza hata kuzomea kwamba wananiona mimi ni mwanaume katili, kuna kitu nimekifanya mpaka mwanamke huyu akanywa sumu, hawasijue kuna kinachoendelea. Mjumbe akaniambia tazama. Kweli baada ya kuingia chumbani niliona kweli mke wangu kuna sumu ambayo ametumia, amekunywa sumu. Sasa unajua mimi niliogopa sana, lakini kunayo karatasi mjumbe alikuwa nayo muda wote. Yaani mjumbe alikuwa na karatasi anatembea nayo. Akaniambia hii karatasi nitakupa baadaye, lakini tuangalie kwanza hali ya mgonjwa. Basi mimi na mjumbe tukaelekea moja kwa moja mpaka hospitalini. Unajua hapa mimi sasa nimeanza kupata hofu. Ndio kuna mabaya mke wangu kanitenda, lakini huyu ni mke wangu, huyu ni binti ambaye nilitokea kumpenda sana. Ana nampenda sana mke wangu. Yes, kwa hiyo nilianza kukumbuka mazuri ya mke wangu wakati tupo mguu kwa mguu na mjumbe kuelekea hospitalini pale alipopelekwa mke wangu. Nilianza kukosa amani. Kwa nini nimetenda ili kumwacha mke wangu? Sawa, amenitenda mabaya, ni bora tungesolve. Lakini sasa mke wangu hajakubali kosa mpaka leo, mpaka nafikia hatua ya kunywa sumu. Hakukubali kwamba alitoa mimba ya mwanaume mwingine. Hajakubali kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na wale wadogo zangu wawili. Yeye hajakubali bado. Lakini nakumbuka tukafika mpaka hospitalini. Tukiwa tumefika pale, tunasubiri tupate taratibu kujua hali yake na nini na nini. Lakini kumbe ilikuwa ni siku ambayo Mungu ameruhusu, wakati umefika. Sijui, lakini mimi mpaka mke wangu napewa taarifa zake kuwa amefariki dunia baada ya kufika hospitalini. Yaani dakika chache tu ambapo sisi tunafika tunapewa taarifa hizo kwamba mke wangu mimi Ana amefariki dunia. Unajua mimi nimeumia kwa sababu mke wangu amefariki mpaka anakata kauli. Hakuniambia, hakukiri ukweli, hakutengeneza na mimi, hakuomba msamaha. Unajua hii mimi inaniuma sana. Yes, inanifanya moyo wangu uumie sana. Yes, amenitenda mabaya, najua ameniumiza, lakini nimempenda. Hata kwako pia unapompenda mtu anapokutenda mabaya unatamani uipate nafasi ya kutengeneza. Hii ni hasira tu niliitumia kutengana naye kwa sababu alinitenda mabaya. Hata mimi pia ni binadamu, nina moyo pia. Niliumia, alinijeruhi sana moyo wangu. Lakini sasa haya maamuzi aliyotumia ya kunywa sumu Mimi moja kwa moja akili zangu nilizitupa kwa watoto wangu. Unajua ameacha watoto wadogo ambao ni wawili wapo nyumbani kwetu. Moyo wangu mimi unauma sana. Ni bora angekiri. Mimi nilikuwa niko tayari kumsamehe mke wangu. Angekiri tu kwamba ndiyo ametoa mimba ambayo sio ya kwangu, ndiyo alikuwa na mahusiano na wale wadogo zangu. Angekiri hicho kitu. Lakini alikuwa kwenye msimamo wa kusema mimi sina mimba, sikutoa mimba, sina mahusiano. Unaambiwa vitu. Kiukweli kama kibinadamu iliniuma, lakini hili la pili yeye kunywa sumu limeniumiza zaidi. Moyo wangu unauma sana. Mjumbe akaniambia pole sana, huo ndo wanaume. Sasa hapa ni mipango tu ifanyike ya kupumzisha mwili wa marehemu, mambo mengine yaendelee. Unajua hatutakiwi tukae muda mrefu sana, kwani jamaa wa huyu binti au wa huyu mke wako wako wapi? Ndipo nikamwambia mjumbe wapo na tunaweza tukawapa taarifa. Mjumbe alinisaidia vitu vingi sana. Ujasiri mimi wa kupiga simu kuwatangazia watu mke wangu amekufa. Unajua sijui nianzie wapi, sijui nifanye nini. Unajua ni taarifa za ghafla sana, lakini pia ni taarifa ambazo mimi pia zimenishtua, zimeniumiza pia, hata kama alinitenda mabaya. Yes, ziliniumiza. Lakini mjumbe aliniita akaniambia nishatoa taarifa kama ulivyonielekeza. Lakini mjumbe akaniambia nimekwambia huu ndio wanaume. Hii karatasi ina ujumbe wako. Na mimi ndo mtu ambaye nimefika mara ya kwanza, walioona ni wachache, mimi nikaingia moja kwa moja mpaka ndani. Ndipo nikachukua karatasi ambayo alikuwa nayo marehemu. Hii karatasi, wewe ni mwanaume, vumilia yaliyo humu ndani ya hii karatasi. Tumalize kwanza. Tumalize swala zima la mazishi, alafu utafanya mambo taratibu. Karatasi ambayo mjumbe alinikabidhi ilizidi kunikata maini, ilizidi kuniumiza. Karatasi hii ndio ambayo imebeba ujumbe ambao ulifanya nikamtafuta Kijumbe Brand. Yamkini ndio ujumbe ambao umefanya mimi nizungumze na vijana wenzangu na hata wazazi pia, lakini na hata pia wakina mama ama wanawake kwa ujumla. Msifanye mambo ya kutuumiza wanaume. Yaani pito ambalo nimelipitia mpaka leo, mimi ni mtu ambaye ninawaogopa sana wanawake katika maisha yangu. Ujumbe uliokuwepo katika karatasi hii, hii ni karatasi marehemu ameiacha. Imeandikwa hivi: mume wangu kipenzi, wewe ni mwanaume wangu wa pekee sana. Ninakupenda. Ukaribu wangu mimi na wewe ungeniumiza zaidi. Njia sahihi niliyoichagua ni hii ambayo nimeichagua. Lakini nakuomba unisaidie kuwalea watoto wangu. Katika hesabu ya watoto wawili wote, wote sio watoto wako. Mtoto wa kwanza ni wa moja mdogo wako wa hiari, hata wa pili pia. Mume wangu nisamee, hata watatu pia. Ambapo nikaamua kutoa mimba, sikutamani tena nikuumize. Ndio maana nilitoa mimba. Mume wangu nisamee. Aliandika maneno haya mazito. Mke wangu Ana. Kwa namna moja ama nyingine mimi aliniumiza sana, kwa sababu nimesoma hii karatasi na mimi wale watoto najua ni watoto wangu. Ndipo nikavuta picha. Mara ya kwanza aliponiambia ni mjamzito, mpaka nikamwambia ameenda kupima mwenyewe, akapata majibu mwenyewe. Nakumbuka nilimuuliza, mbona ulienda mwenyewe kucheki vipimo? Kwani tusingeenda wawili? Lakini ujauzito pia wa pili nilimwambia, mbona umeruhusu kaingia kabla mtoto hajakuwa na hatujafunga ndoa? Tumepanga kwamba mtoto wa pili mpaka tufunge ndoa. Kumbe wote watoto si damu yangu. Na mimi sikujua chochote. Kwa sababu watoto bado ni wadogo, mimi sikujua, najua ni watoto wangu. Na upendo naonyesha kwa watoto wangu. Na watoto wapo kwa wazazi wangu. Yes.
Na wazazi wangu wamewapokea kama wajukuu zao. Sasa naanzaje? Unajua, nafikiria, natazama mbele, narudi nyuma. Kiukweli kama mwanaume na kama mwanaume yeyote anayesikiliza hili jambo, lazima ungechanganikiwa. Mimi nilichanganikiwa. Lazima nikueleze kweli, nilichanganikiwa. Nilihisi kama naugua uchizi. Nilihisi kama akili yangu inachanganikiwa kwa sababu ya hiki ambacho mimi nakiona. Watoto tayari mimi najua ni damu yangu, alafu yanatokea haya mambo, moyo wangu unauma sana. Haya anatueleza kijana anaitwa Salumu, na leo tunapata nafasi ya kumsikiliza pia. Tutazungumza naye moja kwa moja. Wakati napanga tuzungumze kidogo, unaweza ukaingia pale Instagram ukamuona mwanamke aliyetenda haya makubwa, aliyeamua kujiua na aliyemtenda Salumu na aliyempitisha Salumu katika haya mazito na makubwa, uweze kujifunza. Yupo tayari pale Instagram, unaweza ukamuona. Unaweza kutufuatilia pale Instagram ukaandika tu Kili FM TZ, ukatufollow pale ukamuona huyo mwanamke. Na mimi pia unaweza ukanifuata ukaandika tu Kijumbe Brand. Utamuona huyo mwanamke nimemweka pale chini, toa maoni yako. Mwanamke wa Kiafrika kabisa, wa Kitanzania, ambaye ametenda tendo la kikatili na la kinyama kwa Salumu, na hii iwe fundisho. Pata nafasi ya kumtazama huyo mwanamke, alafu utatoa maoni yako uje kuniambia. Wakati tunafanya mawasiliano na Salumu, Salumu kuna wimbo ambao ameusikia kwa Kayumba, natamani kidogo tusikilize kidogo tu, alafu nije tumsikilize Salumu live kabisa wakati nafanya mawasiliano naye, kwa sababu namtafuta kwa njia ya simu.
Nimebadili peshitwa, nimebadili peshitwa, wapitaweka sura yangu, samaki bichi mesahau kupita, ndimekuwa sana kwao.
Yee!
Asidi, asidi, ana sababu hata kisingizia, lazizi, mkaidi, hata faridi labda siku safi, najifosi sikate tamaa ya kupenda japo inaniuma, kinachoniuma muda muda, nimepoteza wema niuna, anga yakanizidi, nilipozama mbwimbwi, nimenyauka waridi, mwingi wa asidi, jamani mapenzi yanauma, mapenzi yanauma, oh, mapenzi yanauma, oh, mapenzi yanauma,
Hiyo message ndo ambayo Salumu alitamani tuisikie na ndo ambayo yeye anatamani yeye pia aisikie. Wimbo unaitwa Mapenzi Yanauma ambao kaimba Kayumba huu wimbo.
oh, mapenzi yanauma.
Salumu anasema mapenzi yanauma sana kwa namna ambavyo nilitumia muda mwingi. Nakumbuka kipindi ambacho mwanamke huyo alikamatwa, nikatumia nguvu kubwa tukamtoa na akawa mwanamke wangu, tukaishi. Kumbe watoto wote wawili si watoto wangu. Kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaona hii ni kama vile unaisikiliza, lakini ukivaa viatu vya kwangu mimi Salumu ambavyo nimevipitia, kwa mwanaume yeyote lazima uumie moyo wako, lazima uugue nafsi yako. Lakini katika yote namshukuru Mungu sana. Katika yote Mungu alinipa amani, alinipa amani, lakini mpaka leo namna ya kuweza kuwa na mwanamke sitamani tena, sihitaji tena. Niko na shughuli zangu nafanya kama kawaida, lakini kuwa na mwanamke tena nimeogopa kabisa sana, nimemuogopa mtu anaitwa mwanamke katika maisha yangu. Haya anatuambia Salumu katika safari ya maisha yake. Salumu anatuambia tuliweza kufanya mazishi, tukakamilisha kila kitu, tukawataarifu nyumbani kwa mwanamke wangu, tukawapa taarifa, wakaja kushiriki msiba, tukakamilisha kila kitu. Ulikuwa ni msiba mzito sana kwa sababu historia ya marehemu ama kifo kilichofanyika ama namna sababu za huyu mtu kunywa sumu pia ndo sababu ambazo mimi nilijaribu kuzifanya ziwe siri, lakini hii kitu ilibidi niongee na wazazi wangu. Lakini mwisho wa siku watoto hao ilibidi mimi niendelee kuwalea, na hata baada ya kugundua si watoto wangu, pamoja na kwamba niliwachukua kwa wazazi wangu, ilibidi niwapeleke kwa upande wa binti, kwa ule mke wangu kule alikotokea, kwa sababu ni damu yake, si damu yangu. Lakini nilitenda wema kuwalea watoto kwa sababu nilikuwa nishawazoea, nilikuwa nishazoea kujua na watoto wangu wawili, kumbe si wangu.
Hata sasa hivi ukiniuliza mimi nitakwambia na watoto wawili. Na hesabu ipo hivyo kwa sababu sitegemei kuwa na mwanamke tena ama kuwa na watoto tena. Nimeshakwisha kata tamaa. Kwa hiyo wale watoto bado na hesabu ni watoto wangu. Ukiniuliza wale vijana, nimeambiwa vijana wale walishakimbia, wengine wanaendelea kupitia mateso, mapito. Mmoja amekuwa ni mtu wa kuchukua wale wanawake, amekuwa mtu wa kuchukua wanawake waliowazidi umri. Ndio maisha ya wale vijana sasa hivi. Wengi wanasema nimewaloga, wengine wanasema ni laana tu kwa kile ambacho walinitenda mimi. Ni vijana ambao niliwasaidia sana. Lakini sitaki kuwa mzungumzaji mkubwa, natamani tukamsikilize Salumu. Karibu Salumu, baada ya kupata taarifa mke wako sasa ndo yuko hospitalini. Baada ya kufika nyumbani ukakimbia hospitalini, hii uliipokeaje? Salumu, karibu.
Nilielekea hospitali. Nilipofika hospitali muda kama wa saa 12 hivi kamili, fika pale moja kwa moja niliingia wodini. Kweli nilimkuta yule mama bado hajachukuliwa na kupelekwa mochwari. Cha kweli yule mama amefariki. Niliumia sana, nililia sana, nililia sana, nililia sana. Mdogo wangu alinibembeleza sana, ndiye kaka, ndio wanaume huo, jikaze.
Pole sana.
Tukafanya kweli vile, tukapeleka mochwari, tukatoka pale hospitali tukarudi nyumbani ili tukusanyane na watu wengine na marafiki, tujue namna gani tunaweza tukasaidizana tupeleke taarifa. Mimi nikawa nimezitoa mpaka kwa wazazi wake, nikawaambia mwenzangu amefariki. Akasema amefariki eh. Kwa hiyo inakuwaje? Nikamwambia tunataka tupeleke mwili wake kwa ajili ya mochwari ili kuwasubiri hata nyinyi mpate kufika.
Salumu anasema alitoa taarifa nyumbani kwa binti na kuambia mwanamke amekwisha fariki. Ndugu akasema amefariki, walishtuka kidogo, lakini mpaka anapelekwa monchwari. Basi anasema baadhi ya ndugu nao pia walianza kusema wanafika, lakini pia ndugu yake na Salumu naye pia alikuwa naye karibu sana, pamoja na mjumbe, wakimtia moyo wakimwambia huo ndio wanaume. Salumu, ndugu wa binti walisemaje? Karibu Salumu, tunakusikiliza.
Fanyeni maandalizi ya nini ya mazishi, sisi tunakuja kushiriki mazishi, hao wa mbali watakuja na wao kwa wakati wao. Wa karibu tuyamalize tu hapa hapa. Mimi niliwaelewa kwa sababu wale wengine wale ndio wenye maamuzi, kumbe ni mtoto wao. Basi kweli nikawaambia wenzangu, kweli tukaanza maandalizi, tukatengeneza jeneza, tukamaliza gharama zote zile nilifanya mimi pamoja na rafiki yangu yule. Basi saa 7 hivi wakawa wameshafika wale ndugu wa upande wa mwanamke. Saa 11 tukaondoka tukapeleka mwili makaburini kwa ajili ya mazishi. Tulifanya mazishi mpaka saa 12. Tulipofika nyumbani pale, waliokuwa kwenye kamati ya mazishi ndio wakatoa taarifa, bwana, jamani, ndugu wa pande zote tunataka mkae muweze kuongea nini kinachoendelea, pamoja na hayo na pia na chakula, msiondoke. Upande wa wakwe zangu waligoma kukaa, hawakutaka kukaa kabisa, wanilazimisha waondoke. Ikibidi mimi niinuke, nikawaambia mama, sasa mnataka kuzuilia hata chakula eh? Na mama kweli na ndugu wengine upande wa mwanamke walikubali, wakakaa tukala chakula. Tulipomaliza kula waliondoka, tukasema basi madam ameamua kuondoka, wakaondoka. Basi tulibaki sisi wenyewe, tukawa tumebaki pale na ndugu na marafiki zangu wale waliokuja kunifariji. Basi usiku tulilala pale pale, kiwepo mimi pamoja na mamangu mkubwa na mama. Iliniuma,
Pole pole
niliumia sana mpaka sasa huwa naumia sana, huwa naumia.
pole.
Kesho yake ndugu akaniambia, ndugu zangu, bwana, sikuendelea kufanyia hapa nyumbani kwangu, itabidi twende nyumbani kwa mama.
Haya, anatueleza Salumu, anasema mpaka sasa hivi napokumbuka ninalia, ingawa ni siku zimepita, lakini naumia sana, naumia sana nikikumbuka. Natamani hata mke wangu angetoa kauli tu ya kukiri yale aliyonitenda ili mimi nimsamehe. Tazama, amepoteza maisha, amefariki hata pasipo kuniambia chochote, ameandika tu kwenye karatasi. Sawa, ameniumiza, lakini huyu ni mwanamke pekee ambaye nilimpenda sana katika maisha yangu. Haya anatueleza Salumu. Salumu, samani tukukumbushe kidogo tu, ingawa ni kidonda tunakutonesha kwa kukamilisha, kwa sababu muda wangu umekimbia. Salumu, mke wako labda unahisi alishawishika na nini kwa hawa wadogo zako wa hiari? Ni nini alikiona kwa wadogo zako? Alishawishika nini hasa, ama kuna kitu gani ambacho labda ulihisi ulimkosea ndio maana akaamua kukusaliti? Ni nini hasa ambacho kilimpelekea mke wako akatoka nje ya ndoa kukusaliti kwa wale kupitia wadogo zako wewe wale wa hiari? Salumu, karibu tu na kusikiliza kwa kuhitimisha na hili la msingi zaidi. Karibu.
Mimi nahisi labda alishawishika, labda sijui alichoshawishika, sijui, kwa sababu tangu tukio la nyumbani kwangu limetokea, Kwa sasa hivi yule kijana alishakuwa ni mtu wa kuolewa na wamama watu wazima. Amewahi kuolewa na mama mmoja ambaye aliachika kwa mume wake Dar es Salaam, akaolewa na yule mama, amekaa na yule mama wakaachana, akaolewa tena na mama mmoja ni mwalimu, ni mjane, alifiwa na mume wake, amekaa na yule mama wameachana. Sasa majuzi kati tu tuseme ilikuwa kuanzia mwaka juzi, alikuwa ameolewa na mama mmoja mjane. Yule mama naye wameachana. Yule kijana sasa hivi ana heng tu. Sasa walio wengi ambao wanautani na mimi wananitania, wananiambiaje, mchawi wewe, inawezekanaje huyu kijana yeye anakuwa na wakina mama watu wazima ambao wameachika na wakina mama wajane, wewe umemloga. Wananiambia kwa kunitania, si kwamba wananiambia kama ni kweli, hapana. Wao wananiambia kwa ajili ya utani, kwa sababu watu tunataniana tu. Ambia bora sio mimi, ni mimi, machozi yangu, machozi ya watoto wangu ndio yamemfanya apate hiyo laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ipate huyo kijana. Na imani kweli ni machozi yangu ndio yanamfanya huyo kijana awe hivyo.
Yes, haya anatueleza Salumu katika safari ya maisha yake yeye ambayo ameyapitia. Anasema kinachofanya sasa hivi vijana wale wanapitia mateso ni machozi yake na ile laana ambayo walimtenda vibaya. Ni wadogo zake ambao yaliwasaidia, ni wadogo zake wa hiari. Anasema kijana mmoja yeye sasa hivi maisha yake yamekuwa ni mabaya, ni mtu ambaye anakutana na wanawake wakubwa ambao wamemzidi umri na wengi wao sana sana ni wajane. Kwa hiyo hao vijana wanakutana nao, basi unakuta inafika hatua wanakaa kwenye mahusiano, unakuta wanaachwa kwenye mataa. Kwa hiyo ndio staili, ndio maisha waliowachagua hawa vijana. Mmoja naye pia maisha yake yamekuwa ni mabaya sana. Huyu mmoja ndo alikuwa karibu naye sana, ndo alizungumza ukweli wote. Ye maisha yake ni mazuri tu, anamshukuru Mungu, anajivunia naye pia, ndo kama mdogo wake huyo ambaye ulimsikia kwamba alikuwa anamtia moyo pamoja na mjumbe wakimwambia huo ndo wanaume, yataisha, yatapita. Haya tumesikia kutoka kwa kijana, kwa ndugu yetu, swaiba yetu, rafiki yetu anaitwa Salumu. Najua umepata nafasi ya kumtazama Salumu, lakini pia umepata nafasi ya kutoa maoni yako. Mimi nikwambie tu, hii ni mikasa ambayo inatufundisha mengi sana, lakini pia ni maisha halisi ya ndugu zetu ambayo wanayapitia. Mimi nikwambie tu, wewe mwenye mkasa wako, mwenye yale ambayo unayapitia, basi unaweza ukatutafuta na ukashare nasi, nasi tunaleta kwako. Tutaleta kwa Watanzania ili waendelee kujifunza, kwa sababu hili ni darasa la bure unalipata, yaani maisha ya ndugu zetu wanayapitia. Leo tumemsikiza Salumu na ametufundisha kesho ni nani na kesho kutwa ni nani. Una nafasi ya kuendelea kusikiliza Radio Kili FM, una nafasi ya kuendelea kunisikiliza mimi Kijumbe Brand ili uendelee kupata darasa na elimu iliyo bora zaidi. Jumatatu tunaanza safari ya ndugu yetu ambaye naye pia alitutafuta kwa bidii zote, anaitwa Shabani au Shebi. Yes, tunaanza naye Jumatatu, na mimi nakaribisha wengine wote wenye mikasa yenu pia, milango iko wazi ili tuweze kujifunza kutoka kwenu. Mimi naomba nikamilishe basi, tuanze Jumatatu mkasa wa ndugu yetu mwingine anaitwa Shebi Shabani. Na kwa sasa niseme asante sana na wewe ambao ulitoa maoni yako. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii uendelee kumuona Salumu na mke wake pia Salumu, huyu ambaye amefariki dunia, unaweza ukamtazama pia, na hapo chini ukatoa maoni yako. Umejifunza nini kwenye mkasa huu? Umejifunza nini kwa mwanamke mwenzako unapomtazama pale Instagram? Unajifunza nini? Asante na karibu pia. Unaweza ukatufuatilia pale Kili FM TZ Instagram. Ukiingia Instagram andika tu Kili FM TZ ukatufollow, na mimi pia ukaandika Kijumbe Brand tufollow hapo na uweze kutoa maoni yako kwa uzuri zaidi. Mimi nikutakie jioni njema. Nisamee ya kwake Zuchu ndo nakuacha nayo, pia ni chaguo la kwake Salumu. Mimi nikutakie jioni njema na mapumziko mema na weekend njema. Mimi ni ule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand.